Nikiachana na gazeti lako la Uhuru, naomba niende kwenye gazeti la Wamachinga ambapo kuna habari picha pale na habari na headline inasomeka kwamba genge la wakwepa kodi lamzulia jambo Kidata. Genge la wakwepa kodi lamzulia jambo Kidata, na habari utaipata katika ukurasa namba 4 ambapo lenyewe limeandika kwa uchache kidogo pia kwamba ni kamishna mkuu wa TRA aliyevunja rekodi ya makusanyo ya kodi za serikali kwa kukusanya trilioni 3.05 ambayo ni sawa na shilingi ni sawa na asilimia 103 ya lengo. Lakini pia wahuni waanzisha kampeni chafu kutaka ang'olewe TRA ili awekwe kamishna wao mpanga dili. Basi habari hii utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia habari nyingine ni kwamba meli kubwa ya mizigo yatia nanga bandari ya Dar, historia ya andikwa. Habari hii inaeleza kwa uchache kwamba ina urefu wa mita 294.1, ni tofauti na meli zilizowahi kupokelewa awali. Ni meli ya kwanza ukubwa kuwasili bandarini hapo, kwani ina uwezo wa kubeba makontena 4,000. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4 na pale inaonekana ikiwa imetua. Yes, habari kwa ukubwa zaidi na kupata nakala yako utaweza kuiona gazeti lako la Wamachinga imeweza kuandika hivyo, na utaweza kupata habari hiyo katika ukurasa namba 4. Lakini pia TUCTA yaipongeza serikali kuhusu kikokotoo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Wananchi wajitokeza kupata msaada huduma za kisheria. Basi habari hiyo utaipata pia kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa namba 2. Lakini pia RC Chalamila awataka wafanyabiashara wa Kariakoo kutojihusisha na migomo. Habari utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Nipashe, katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga, kumradhi. Lakini pia naomba niachane na gazeti la Wamachinga.